Afisa elimu, umenialika kwenye tamasha hili. Tamasha hili ni nzuri sana, na nashukuru Mungu nilipata nafasi ya kuhudhuria lile kongamano kwa ajili ya kujadili mustakabali wa elimu kwa nchi yetu, ambaye ilikuwa inaongozwa na naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu anayeshughulikia mambo ya elimu. Nadhani tulikaa pale zaidi ya masaa 7-8, na ule alikuwa anafundisha na ile ni mwalimu kwa wale wakuu wa shule mliokuwepo. Na mimi nikachomeka kwa jambo fulani. Tunakumbuka walimu? Mbona mnipigie makofi kwa hiyo ndio chomeka? Kwa kuwa leo hii ni wilaya yangu sichomeki. Lakini ile nilikuwa najua inaenda kubeba watu wote kwa nchi nzima. Tulizungumza vizuri. Nimesikia mikakati mizuri mliozungumza hapa afisa elimu. Hii mikakati na mimi binafsi kama mwenyekiti wenu wa halmashauri ninaichukua hii mikakati kuipeleka kwenye baraza na kuiteremsha chini kwenye ODC zote ziwende zikafanye kazi vizuri kupitia ODC zenu, kwa sababu baadhi ya walimu wakuu wa shule ni nao ni wadau kwenye ODC kule. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ni mheshimiwa diwani. Kwa hiyo mkienda kujadili mikakati kwa pamoja, tutakwenda kufanya kazi moja yenye ushirikishwaji kwa 100%. Si kweli jamani? Kwa hiyo na mimi naomba niwaahidi kupitia mkutano huu, mikakati ambayo umeleta afisa elimu ni mikakati mizuri ambayo na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na mimi naichukua, tutajadili kwenye baraza linalokuja mwezi huu wa pili, tuweke ili irudi sasa chini ikawe ndio mikakati yetu sote ili tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo afisa elimu ni kushukuru sana. Kumekuwa na ishu ya mimba. Kumekuwa na ishu ya mimba. Waheshimiwa madiwani, tuwekeni mguu chini. Na baadhi ya viongozi kwenye vijiji nao wanakuwa sehemu ya hao wanaosababisha hayo. Halafu tunawafumbia macho, tunawaharibia watoto wetu kwa umri mdogo maisha, kwa sababu mtoto anayemaliza la saba, darasa la saba ni miaka 12, miaka 12 nadhani kurudi chini, si ndio? Afisa elimu, si ndio? Halafu huyo mtoto unampa mimba miaka 12. Akizaa huyo mtoto, twendeni tu vizuri. Akizaa huyo mtoto ukamwekea hiyo miaka 7, akapata mtoto mwingine, anapofikisha miaka 25 anakuwa ni bibi. Si kweli? Kwa sababu tayari umeshamharibia ile maisha yake. Lakini Monduli bado kwenye hili tuko nyuma. Mwenyezi Mungu sijui atatuwekea lini mkono tukaondokana na hili. Lakini tukiamua sisi madiwani wote kwa pamoja kuwasaidia hao walimu, kwa sababu kuna saa walimu nao wanafanya mpaka wanafika mahali wanatoa kalugha, nahangaika naye mtoto, kwa nini ndugu yangu? Nyinyi ni watu muhimu, nyinyi ni jeshi kubwa, ni watu wa kuheshimiwa kwenye nchi. Lakini ili tuendelee kuwaheshimu zaidi, lazima mtusaidie kutupika. Najua mkitupika vizuri hapa sekondari tunakuwa rahisi, si ndio? Lakini msipotupika vizuri ndio wale tunapata tunaenda sekondari hatujui A wala A. Unaona mwalimu anambia, hey, what's your name? Anasema nini tena? Lakini mkitupika vizuri tunakuwa na ile sura ambayo kila mmoja anataka. Nimezungumza hiyo kwa kirefu sana kwa sababu nawiwa ndani ya miaka hii mitano tuone mabadiliko juu ya shule zetu.
Kwa matokeo ya mtihani wa darasa la saba tulibaini masomo yaliyofanya vizuri kwa Monduli yalikuwa ni somo la Kiswahili, somo la Kiingereza, uraia na maadili na somo la sayansi na teknolojia. Lakini pia katika ufanyaji wa tathmini tulibaini masomo yaliyofanya vibaya lilikuwa ni somo la hisabati na somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi. Katika masomo hayo kwa mwaka 2023 ninaamini sisi na timu yetu hii tutaweka juhudi zaidi katika masomo haya pia ili kuwawezesha wanafunzi kuendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi na wadau wote wa elimu, Kwa mwaka 2022 tulifanikiwa kuwa na mafanikio yafuatayo. Kwanza kabisa, uandikisho wa wanafunzi wa awali na darasa la kwanza kwa 100%. Uandikishaji wetu ulikuwa ni 100% wa awali na la kwanza. Ninaomba walimu tujipongeze kwa makofi. Pamoja na kwamba tunaandikisha kwa 100%, lakini bado kidogo tuna changamoto ya watoto tunaoendelea kuwaona machungani. Lakini sisi tumeamua kwa mwaka huu wa 2023 kila atakayetoka hapa atakuwa ni balozi. Mwaka jana tulikuwa tunawashika machungani, alafu tunapeleka mtoto shule, tunaachana na mzazi. Mwaka huu tumekaa kama idara, tumekubaliana tutawashika machungani, lakini mzazi pia tutampeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kila mmoja akikutana na mzazi ambaye ana mtoto ambaye hajamwandikisha ahakikishe anampeleka shule, kwa sababu kipindi hiki hatutachukua tu mtoto na kumwacha mzazi. Na wanafunzi kuchumbiwa wakiwa bado shuleni, hali inayofanya wanafunzi kuathirika kisaikolojia. Hilo kweli kwa Monduli bado ni tatizo. Tulienda kata ya Naalami tukabahatika tukashika mwanafunzi aliyekuwa anaolewa, tukaja pale ofisini tukanunua godoro na sanduku tukampeleka Mfereji, lakini bado yule mtoto ametusumbua mpaka sasa hivi hayuko shuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waheshimiwa madiwani na wadau wengine tushikamane kuhakikisha kwamba watoto tunaowaandikisha sasa hivi na watoto walioko shuleni tuwasimamie wamalize kipindi chao kizima cha masomo, kwa sababu inawezekana tunakimbizana tunasema tumeandikisha kwa 100%, lakini huku katikati yako matobo mengi. Ila mimi bado naamini waheshimiwa madiwani, tukiamua ndani ya kata zetu tunaweza tukaleta mabadiliko.
Tushirikiane katika swala la kuhakikisha kwamba tunakuwa na rescue center. Niwaombe wadau wenzangu tuangalie namna gani ya kukaa pamoja, kuwa na thematic area, kwamba mtu anahangaika na swala la elimu, tukae pamoja, tushare mawazo, tuwe na timu moja inayozungumzia swala la elimu kwa ujumla wake. Lakini vile vile hata wale wanaohangaika na mazingira nao wakae na kuwa na thematic area kwa ngazi ya wilaya ya kuratibisha kazi zote za mashirika yanayofanyika katika wilaya ili tuweze kwenda kwa pamoja. Naamini afisa maendeleo ya jamii yupo, atarekodi hilo na tutengeneze network ya kufanya kazi kwa pamoja, tuwe basi tunatawanyika katika wilaya kwa ujumla. Mwenyekiti, uliniomba ni wafadhili watoto kutoka Mswakini. Nimefanya hivyo na sasa nilifadhili mtoto mmoja, lakini taarifa yake nilivyoiandika tena tukafadhili watoto wale ambao walikuwa wamefiwa na baba yao baada ya tembo kumuua shambani.
Lakini pia hongera kwa kuanzisha utaratibu wa kuwa na hafla kama hizi ambazo zinawakutanisha walimu kuonyesha mapungufu na nguvu zao. Nafikiri hii inakuwa ni chachu ya kuwafanya wabadilike, kwa sababu wakitoka hapa kila mtu anajua mapungufu yake yako wapi na uwezo wake uko wapi. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru watu wote ambao wamekuja hapa, wageni waalikwa, kwa maana ya viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kilichoko madarakani ambao mko hapa, tunawashukuru sana kwa kuja kuungana nasi. Lakini kipekee kabisa kabisa ni washukuru wadau wote wanaosapoti masuala ya elimu katika halmashauri ya Monduli. Asanteni sana, Mungu awabariki na aendelee kuongezea ili muweze kuendelea kutusapoti katika maeneo mengine pia.
Mwaka huu tumepata changamoto nyingi kwa sababu sasa hivi watoto wamekuwa na mwitikio au wazazi wamekuwa na mwitikio wa kuwapeleka watoto wengi shule baada ya elimu bure. Na kwa sasa kwa miaka mitatu mfululizo familia ya wafugaji wamekuwa na hali mbaya, na mwaka huu ndio zaidi wameshindwa kuwapeleka watoto wengi shule. Kwa hiyo wanakuja makundi na makundi kuomba ufadhili. Nikaa kidogo tumezidiwa, tumepeleka wachache tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nitoe wazo moja kwamba kuna kila sababu jimbo letu la Monduli tukaanzisha mfuko wa elimu ili angalau tuweze kuwanusuru hawa watoto wengi ambao wanakwama kwenda mashuleni mwaka huu kwa sababu tu ya hali mbaya ya kiuchumi. Lakini ujumbe wa mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke na pia shule za msingi. Kwa kweli mama ametusaidia kwenye shule za sekondari hasa kwa upande wa madarasa, lakini miundombinu ya shule za msingi ni mbaya sana.
Nilifurahi kidogo mgeni rasmi alipokuwa anaongelea masuala ya mimba za utotoni au Wanafunzi kupata mimba, lakini pia sisi tunajikita haswa katika kukemea hilo. Na kwa upande mwingine pia tuko katika mpango wa kitaifa ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais kupitia Mama Gwajima wakati akiwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum. Kwa mkoa wa Arusha sisi tunatekeleza hilo, na huwa tuna vipindi maalum vya redio na tunatembelea pia katika halmashauri kuona masuala ya mtoto haswa malezi, makuzi na maendeleo ya awali yanatekelezwa. Kwa hiyo tunapiga au tunapinga haswa unyanyasaji wa watoto.
Shule nzima. Lakini mwaka 2013 wakapita wafadhili tena wa AWF, wakakuta shule ina hali mbaya sana, na sio makosa ya usimamizi wa shule, bali tatizo lilikuwa ni kwamba ule mkondo kuna kitu kinaitwa earthquake, tetemeko la ardhi. Kwa hiyo shule ilipasuka sana, tukataka kufanya renovation. Tulipojaribu kufanya renovation, kuchimbwa chini, ikawa ni hatari, ikaachwa kabisa, tukaanza kujenga upya. Lakini tumepata msukosuko sana katika kujenga hiyo shule, tumehangaika. Kama Kipepelo yuko hapa anajua, maana tulikuwa naye. Tumehangaika, tumetembea hapo mpaka tumeota jasi. Nashukuru kukuambia mwalimu, shule imekamilika, madarasa yote, nyumba za walimu, na kwa bahati nzuri mpaka mwisho wa mwezi huu vile vile tutawakabidhi gari la shule, kwa sababu tumeona kwamba wana shida hiyo vile vile, wako porini.
Na tumetekeleza miradi mbalimbali haswa kwenye kijiji cha Lolera. Tumejenga madarasa, lakini pia tumejenga visima vya maji, lakini na shughuli zingine watoto kuwapatia uji. Lakini kikubwa, kesho tutakabidhi kwa serikali madarasa mawili pamoja na madawati pamoja na vyoo katika kijiji cha Mswakini.